Kenya ni miongoni mwa mataifa yaliyowekeza vizuri mno katika sekta ya utalii duniani. Nchi inayoshika nafasi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Miongoni mwa vivutio vinavyopeperusha bendera ya Kenya duniani ni bahari na rasilimali zake, utamaduni na makavazi yaliyoshiba historia ya Karishai. Ila ukweli usiofichika ni kwamba huwezi kuzungumzia utamaduni na historia ya Kenya pasina kuhusisha mji wa Mombasa. Hivi unaanzaje? Ndoa baina ya Mombasa na historia ya pwani ni ndoa iliyodumu kwa muda mrefu sana kama ile ya ulimi na mate. Aidha, Mombasa na historia ni kama maji tu, maana usipoyanywa basi utayaoga. Moja kati ya vitu vinavyotangaza Mombasa na kuiweka katika ramani ya Afrika ni jengo la kihistoria Fort Jesus. Fort Jesus ni jengo linalopatikana katika kingo za Bahari Hindi maeneo ya mji wa kale Mombasa. Mengi yameandikwa kuihusu, kama haitoshi yakasimuliwa kizazi hadi kizazi, kumbukumbu zikabaki katika fikra za wasikilizaji na wasomaji hodari wa historia. Katika harakati za kuipamba historia na kuitangaza idara ya utalii nchini, kujivunia maliasili za kitega uchumi na rasilimali zinazoleta tabasamu katika nyuso za wakaaji, Airways TV inakuletea makala maalum kuhusu makavazi hayo na historia yake kutoka utandu hadi ukoko, matukio ya kweli na simulizi ya kupigiwa mfano. Kumbuka kwamba kutumia chanoni kwa kuzidi tonge, na siku zote mwanzo wa ngoma ni lele.
Kwa miaka 400 ya historia, jumba la Fort Jesus linajulikana kuwa miongoni mwa majumba yaliyopiganiwa katika historia nzima barani Afrika na hata nje pia. Jumba hilo limekuwa eneo la historia kwa mambo ya usaliti, njama na vita vikubwa vilivyotokea baina ya Wareno na Waarabu wa Omani. Wareno walijenga Fort Jesus kama kambi ya jeshi mjini Mombasa baina ya mwaka wa 1593 hadi mwaka 1596. Jumba hili lilivamiwa takriban zaidi ya mara nane, hususan baina ya Waarabu na biashara zao na hata kwa mabaharia Wareno waliokuwa wanaunganisha safari zao kupitia Fort Jesus. Ujana ni tumaini, uzee ni kumbukumbu, na hata kutokana na uzee wa hili jumba hadi leo bado linasimama kama jumba la historia la kipekee ambalo halijakosa muonekano wake tangu zamani.
The reason why the Portuguese called it Fort Jesus, it's because the Portuguese who were here, they were Roman Catholics, and they wanted the fort to have the shape or the design of how Jesus is laid on the cross.
Jumba la Fort Jesus lilijengwa kama umbo la binadamu ambapo upande wa nyuma ni kichwa, mikono yake inaelekea upande wa kaskazini na kusini. Upande wa magharibi inaashiria miguu ambayo mmoja unaelekea upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto.
The original walls of the Portuguese, they didn't use cement. They were mixing clay, sand, and chalk. So down here, up to where we have that grill, it's called Passage of the Arches. It's written here. And through that entrance, it's where weapons were passed at after they have arrived from the old ports. The cannon guns, the cannonballs, the swords, everything. And then after they were brought in, in here we have two rooms which were used as the armory store.
Armory inayojulikana kama ghala la silaha ni chumba kilichotumika na Wareno cha kuwekea silaha mbalimbali za kivita. Hiyo ni sehemu iliyotumika kama gereza ambayo Wareno walikuwa wakishika watumwa kutoka sehemu tofauti tofauti na kuwaeka kwa ajili ya kuwauza. The Watching Tower ni mnara uliotumika kama sehemu ambayo wanajeshi walikuwa wanakaa wakiangalia uwepo na ukaribu wa maadui wanapojitokeza. Cannonball ni aina ya ala za vita inayojulikana kama mpira wa mizinga kwa lugha ya Kiswahili. Ilitumika kulipua meli kwa umbali wa maili 1.4 baharini. Aina hii ambayo ina alama ya taji ya Malkia wa Uingereza kuashiria kuwa ililetwa na Waingereza mwaka 1824.
Naam, kwa kweli mbiu ya mgambo ikilia basi kuna jambo. Tukiwa bado tuko katika mkono wa kushoto wa jumba la kihistoria la Fort Jesus, nami sina budi kukwambia tujitose ndani tuyajue yaliyomo, kwani ukitaka kujua utamu wa bahari jitose uogelee. Katika upande wa ndani kunajitokeza namna hiyo. Hapo ndo mahali Waarabu na Waingereza walikuwa wakikutana ili kujadili mambo yaliyohusiana na jamii, huku pia wakijaribu kutafuta suluhisho la matatizo yao. Hapo pia ndo mahali ambapo mkutano wa mwisho kati ya Waarabu na Waingereza ulifanyika. Waarabu na Waingereza hawakupigana, bali walishirikiana katika kufanya mambo yao, ambapo ndo unakuta katika upande wa kulia kuna Waingereza na upande wa kushoto ni Waarabu. Tukijaribu kutupa jicho katika upande huu mwingine, Waarabu walitumia sehemu hii kuviweka vifaa vyao vya kivita pamoja na vya sherehe. Baadhi ya vifaa hivyo ni ikiwemo bunduki na risasi iliyotumiwa na Waarabu hao wakati wa vita. Kila mchoro uliashiria kitu fulani. Baadhi ya michoro hiyo ni ikiwemo meli. Hizi ziliashiria meli zao walizokuwa wakizitumia kabla ya vita. Na hili ni bomba la kutoa moshi wakati mapishi yalifanyika na kuendelea. Meko hizi zilitengenezwa na Wareno, lakini ukarabati na maridadi haya yaliyotengenezwa kwa sababu mahali hapa palitumika kama duka la zawadi kabla ya gonjwa la korona kutokea. Lakini mwenye alikuwa akiwauzia watu nguo na viatu alifunga baada ya watalii hao kutokuja tena kwa kutii sheria ya serikali kuhusu usafiri. Hivyo ndivyo kunavyopolea katika jumba hili la kihistoria, mandhari safi yanayotuelekeza hadi kwenye milango ya waumini. Milango hii ilitumika kitambo, lakini utapata siku hizi inatumika hadi Lamu.
From here we are told that hii shimo ilikuwa ni kama mahali kwa kujisaidia kwa masoja when they were on duty.
Ni mabaki ya ukale wa zaidi ya karne 5 zilizopita. Kutoka mwaka wa 1593, sura za watawala wa zamani ndizo zilizobakia katika kambi ya Fort Jesus. Ni mfano tu wa kumbukumbu za majahazi yaliyotumiwa na Waarabu, vyungu, mabakuli na sahani zenye michoro na nembo za kizamani ndizo zilizosheheni katika hifadhi ya tamaduni na historia. Katika karne ya 17, kiti chenye muundo wa Kireno kilikuwa kama zawadi kwa kiongozi wa Waarabu Saif ibn Sultan kutoka taifa la Oman.
Kwa mtazamo halisi wa ngome ya Fort Jesus, kioo hiki kinahifadhi skeletoni inayoaminiwa kuwa huyo ndiye aliyekuwa kiongozi wa Wareno hasa kwa wakati huo.
Ngome hii kwa mfano imejengwa kwa umbo la mwanadamu, kuna kichwa, kuna mikono, kuna miguu. Alafu wale ambao kwa mfano tamaduni zilizochangia kuwepo kwa ngome hii hapa ni tamaduni nyingi. Kwa mfano Wareno walikuja, wenyeji wa Mombasa walikuwepo, na kusema wenyeji wa Mombasa kuna Wachangamo na Kilindini, Wamvita ambao walikuwa wakishughulika na shughuli zingine hapa ndani. Kisha kulikuja Waomani, wakaja Waingereza, wakaja Wamazrui, Wahindi, Wabaluchi. Kwa hivyo utakuta kulikuwa kuna hamasisho kubwa sana la kitamaduni.
Inayofuata ni sehemu ya mguu wa kulia ikihusishwa na Waarabu wa Oman. Wa Oman walipoiteka ngome hiyo mwaka 1698 walianza kuchimba kisima hiki huku wakisusia kile cha Wareno. Kina uketo wa mita 76 chini ya ardhi ambao ni sawa na umbali wa mita 23. Kimedumu zaidi ya karne 5 sasa na maji yake ndani yangali chumvi. The Oman House. Awali kabla ya ujio wa Waarabu, Wareno walitumia nyumba hii kama zahanati, ila baada ya Oman kutanua mbao zao ikawa chumba cha malazi ya Sultan. Ukarabati wa nyumba hii ulizinduliwa rasmi na Daktari Hassan Wario tarehe 21 Februari mwaka 2017 akiwa waziri wa michezo, tamaduni na sanaa, huku ukifadhiliwa na uongozi wa Oman. Mavazi rasmi ya Oman, vazi lililotumika sana katika sherehe za Waswahili na hata katika shughuli zao za kawaida, jambo linalopiga muhuri utangamano na ukuruba wa jadi baina ya jamii hizo mbili. Picha na michoro maridadi inayochora taswira na maendeleo ya Oman. The Watch Tower, sehemu ambayo askari wa Kioman walishika doria kwa zamu wakimlinda Sultan. Ndani ya ngome hii zipo watchtower 8, sehemu zilizotumika kuvizia na kutathmini ukuruba wa maadui. Bega hili ndio sehemu ndefu zaidi katika ngome ya Fort Jesus. Mwaka 1698 sehemu hii ililipuliwa makusudi na wanajeshi wa Kireno kama kitendo cha kulipiza kisasi baada ya kubanduliwa na Oman. Wa Oman waliikarabati kwa kuirefusha zaidi kwa kuwa ilitumika kuhifadhia baruti. Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2011, Umoja wa Mataifa duniani kupitia shirika la elimu, sayansi na tamaduni, Fort Jesus ilirasmishwa na kuingia katika orodha ya turathi za kihistoria ulimwenguni kutokana na upekee na miujiza katika ngome hiyo. Machi 13 mwaka 2020, kisa cha kwanza COVID-19 kiliripotiwa nchini. Ghafla mtindo wa kusakata densi la maisha ukabadilika kutokana na mapigo ya janga la korona. Je, korona imeathiri vipi shughuli za ngome hii?
Imetuathiri sana kwa sababu mwezi wa tatu mwaka jana tulifunga milango kwa sababu ilifikia kiwango kwamba mji wa kale pamoja ambapo ngome yetu hii ilipo ilikwenda kwa lockdown. Kwa hivyo ilikuwa hakuna mtu aweza kuingia ndani wala kutoka Old Town. Ikabidi tufunge milango na ikawa hatuna wageni. Changamoto kubwa katika corona ni kwamba wageni wakija, kuna mapato yanapatikana, na yale mapato yakipatikana twaweza kukidhia mahitaji ya kwenye ngome. Kwa mfano kama ni marekebisho, kama ni kuwalipa wafanyikazi, kama kuna shughuli ndogo ndogo hapo za kufanya.
Ule mchango unaokuja kupitia kwa wale wageni unasaidia, lakini iliposimama ilikuwa hakuna hata ndururu ambapo.
Fort Jesus imemeza eneo la ekari 2.36. Kuta zilizochapa na ukuku wa jengo hili imekuwa chanzo cha tabasamu kwa mamia ya wakaaji.
Ngome hii kuna watu zaidi ya 50, na katika ngome zingine za pwani utakuta kuna zaidi ya namba hiyo 50 kwenda mpaka 100 ndani. Na hao ni watu ambao wametoka kwenye miji yetu, wengi ni wenyeji wa kutoka, kwa mfano kutoka pale Mombasa, Lamu, Taita, Kilifi, yani katika maeneo ya pwani, kwa sababu wao ndio wanajua mambo mengi ya pwani, na pia wengine wamepitia katika mafunzo mengi, na pia ni katika zile sheria ambazo zilizoko kwamba lazima kuwe na asilimia fulani inayotoka nje, hata kama kutakuwa na wengine kutoka nje, lakini asilimia kubwa kama 70 ni kutoka hapa, asilimia 30 ni kutoka.
Mwaka 1958 kupitia sheria makavazi na turathi za kitaifa mwaka 2006, ngome hii ilitambuliwa rasmi kama makavazi ya kitaifa.
Labda ujumbe wako kwa watu wa Mombasa na sehemu nyingine kwa ujumla? Kianza kwa serikali, napenda kuhimiza kwamba serikali iangalie sana turathi hii, na si turathi kwa mfano kama hizi ngome peke yake, lakini turathi ambazo zinapelekea watalii, kwa sababu pato letu kubwa kutoka kwenye kupata kutoka kwa vitendo vingi ni kwamba utalii na wenyeji, na ikiwa tutadharau kwa mfano kuboresha, kuangazia ama kuangalia mahitaji ya ngome kama hizi na turathi kama hizi, basi tutakuwa tunazembea katika kuleta mapato katika nchi yetu. Kwa jamii, napenda waweze kuitumia nafasi hii ili kuweza kujiboresha katika mapato yao, katika maisha yao.
Uwepo wa ngome hii hautukumbushi tu kiu ya mamlaka, nguvu na vita, bali pia biashara, mila na lugha ibuka, hususan Kiswahili. Kutoka kwetu tunakuambia kwamba
Maisha tunayaishi, lakini historia lazima itadumu.
Maasalam.